Wa min al-akhta, na miongoni mwa makosa ambayo tunayoyafanya katika ibada ya sala, anna ba'dha an-nasi, hakika ya baadhi ya watu, idha dakhala almasjida, pindi anapoingia ndani ya msikiti, wawajada al-imama rakia, na akampata imamu hali ya kuwa amerukuu, famin hirsihi, kutokamana na pupa na hamu yake ya kutaka kuipata ile rakaa, ala idraki rakaa, juu ya kuipata ile rakaa, yukabbiru, anapiga takbira, takbiratal ihrami, ambayo ni takbira ya kuhirimia sala, wa huwa munhani lirukui, wakati anapiga ile takbira huku anakwenda kwenye kurukuu. Kuna baadhi ya watu shekhe wako hivyo, ameingia msikitini hapa, imamu akiwa yuko kwenye kurukuu, pupa yake na hamu yake, anajua akiipata ile rukuu ameipata rakaa. Sasa anapiga takbiratul ihram. Takbiratul ihrami anayoipiga hapigi namna hii, Allahu akbar, akasimama kisha Allahu akbar, ndiyo akaenda kurukuu. Yeye moja kwa moja anapiga takbiratul ihram, na takbira hiyo hiyo ndio inampeleka kwenye nini? Inampeleka kwenye kurukuu. Wa hadha la tanaqidu salatuhu, hii moja kwa moja haimkubali yeye kwamba sala yake imefungika. Swala bado haijafungika. Wala yu'tabaru dakhala fi sala, wala haizingatiwi kwamba ameingia ndani ya sala. Lianna takbirata lihrami, kwa sababu hii takbira ya kuhirimia sala la tasihu illa qa'iman, haikubaliki isipokuwa mtu ailete hali ya kuwa amesimama. Illa man lahu udhrun kalmaridhi, isipokuwa kwa yule ambaye atakuwa na udhuru na sababu ya kisheria, kama mfano ni mgonjwa akaipiga takbiratul ihrami hali ya kuwa amekaa chini au amekaa kwenye kiti. Sasa leo ukija ukiangalia watu wengi, haya ni makosa ambayo tunayafanya. Mtu anakuja mashaallah, huyo akiwa na hamu anataka kuiwahi ile rukuu, anakuja Allahu akbar mpaka kwenye kurukuu, ajue bado sala hajaingia ndani ya sala hapo. Walwajibu ala man dakhala almasjida, na ulazima kwa yule ambaye atakayeingia ndani ya msikiti, wawajada limama rakia, akampata imamu hali ya kuwa amerukuu, an yukabbira takbirata lihrami qaima, anatakiwa apige takbiratul ihrami akiwa amesimama, Allahu akbar. Thumma yukabbiru lirukui wa yarka, kisha baada ya hapo ndipo apige takbira ya kwenda kurukuu na arukuu. Lakini leo ukiyazungumza haya shekhe, bwana kwambia bwana, nia bwana inatosha tu bwana. Allah ndo anajua mapungufu ya sala zetu bwana, ye mwenyewe ndo anajua kuikubali sala ama haikubali. Shekhe, yaangalie mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.